Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza harmonize. Ni kwamba harmonize bwana amefunguka kuhusiana na mambo mazito na hii ni moja kati ya interview ambazo amezifanya pale Clouds Media Group katika kipindi cha Double XL kuelekea katika show au tamasha la siku mbili mfululizo, yani siku ya leo na siku ya kesho, ambalo linafanyika pale katika viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tamasha linakwenda kwa jina la Afro East Carnival. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba harmonize wakati anafanya interview pale Clouds katika kipindi cha Double XL amefunguka baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana kiukweli walikuwa hawavifahamu. Lakini wamepata nafasi ya kuvifahamu hususan vitu hivi ambavyo vinamuhusu yeye mwenyewe harmonize. Na harmonize bwana tumemwona kama hapo unavyoona, kwanza yayo alikuwa ni maandalizi, the way hali ilivyokuwepo leo mapema kabisa asubuhi. Ni kwamba watu walishaanza kuwa nyomi, kila mtu alishasogea, na moja kati ya vitu ambavyo mwenyewe pia nilikuwa sijaelewa ni kwamba tiketi za show ya harmonize bwana zilikuwa zinauzwa tofauti tofauti. Kulikuwa kuna tiketi ambazo za VIP, VIP na za regular. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba je, hao VIP wanakaa wapi? Lakini tumepata kuona ni kwamba kuna sehemu ambayo imewekwa kidogo iko classic zaidi, watu watakaa kwa kujinafasi. Hapo ndipo sehemu ya VIP. Kwa hiyo VIP bwana wana sehemu yao ya pekee tofauti na regular na watu wengine. So ukiachana na hilo, tukirudi katika point ni kwamba harmonize bwana amefunguka vitu vingi pale Clouds katika kipindi hicho cha Double XL. Kwanza kabisa amezungumza kuhusiana na issue nzima ya lugha, swala la lugha ya Kiingereza, ambapo harmonize bwana amezungumza na kudai kwamba yeye sio mtaalamu kabisa wa Kiingereza. Lakini kama umetazama press conference ambayo alifanya siku ya jana, ni kwamba harmonize bwana alikuwa akizungumza Kiingereza ambacho kimenyoka kabisa, na aka explain pale pale kwamba sababu ya yeye kufanya hivyo kuwa anazungumza Kiingereza ni kutokana na kwamba hii show ambayo ameiandaa au ile tamasha ambayo ameliandaa linafahamika kwa jina la Afro East Carnival na yani ni tamasha ambalo limelenga zaidi Afrika Mashariki. Sasa ukizingatia, ukiachana hilo hapa Afrika Mashariki bwana, ukiachana na Kiswahili, lugha nyingine ambayo inatumika na inaeleweka kiurahisi ni Kiingereza. Hivyo basi harmonize alizungumza sana jana pale Kiingereza katika press conference yake, nadhani tumekupostia hapo, utakuwa umeshaicheck of course. Lakini pia amekuja tena hapa wakati anafanya interview pale Clouds katika kipindi hicho cha Double XL, ni kwamba harmonize pia ametilia mkazo swala hilo kuhusiana na issue ya Kiingereza. Yeye mwenyewe amedai kwamba yeye sio mtaalamu wa Kiingereza. harmonize alisikika akisema kwamba mimi sio mtaalamu sana kwenye Kiingereza, ila mtu akiongea na muelewa. Kiingereza sio lugha yetu, lakini cha msingi ni kujiamini tu. Akaendelea kusema kwamba mimi nimetoka mtaani, elimu yangu ni darasa la 7, sijaenda kozi yoyote ya kizungu. Mpenzi wangu Brianna na yeye pia ananisaidia sana. Sio kama ilivyokuwa kwa Sara, kwa sababu Sara na yeye pia Kiingereza chake hakikuwa kizuri sana. Maneno hayo. Of course, kisema ule ukweli ni kwamba Sara Kiingereza bwana kilikuwa alikuwa hajui Kiingereza. Kwa sababu watu wakimuona kwamba Sara vile alikuwa mweupe mzungu, watu wengi sana wakajua kwamba anaongea Kiingereza sana, lakini mambo sio hivyo. Ni kwamba sio kwamba kila mzungu anaojua kuongea Kiingereza. Sara yeye ni Muitaliano, kwao ni Italy, sio Marekani wala sio Uingereza, kwao ni Italy. Na Italy bwana kule Ulaya ni sehemu ambayo wanazungumza zaidi lugha ya Kiitaliano. Kuna lugha yao kama vile tunavyoonaga watu wanaongea Kihispaniola, Kiportugize na vitu vingine kama hivyo. Basi pia vile vile wa Spain kule wanaongea Kispanish bwana, lakini sasa pia vile vile Italy wanaongea Kiitaliano. Kwa hiyo Sara yeye alikuwa anajua kuongea Kiitaliano, Kiingereza alikuwa hajui. Kwa hiyo Kiingereza chake kilikuwa pia cha kuungaunga. Hivyo basi harmonize amesema kwamba katika swala zima la yeye kujifunza zaidi Kiingereza ni kwamba Sara alikuwa anashindwa kumsaidia kwa sababu na yeye pia alikuwa hajui Kiingereza vizuri. Lakini mpenzi wake wa sasa hivi bwana ni kwamba anaongea Kiingereza cherehani. Hapo tunamzungumzia Brianna Jai, Brianna TZ. harmonize hapo amesema kwamba Sara amesema kwamba bwana Brianna na yeye pia ananisaidia sana, sio kama ilivyokuwa kwa Sara, kwa sababu Sara na yeye pia Kiingereza chake hakikuwa kizuri sana.
Hayo ni maneno ya Harmonize akijibu siri ya kujiamini na Kiingereza chake kwenye ngoma zake ambazo anaimba almost uwaga tunaona kuna baadhi ya ngoma ambazo Harmonize ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, na hivi karibuni tu aliahidi kwamba atatoa album ambayo itakwenda kwa jina la Arizona, ambayo humo ndani ataimba track zote au ngoma zote kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, Harmonize pia amezungumzia kuhusiana na sehemu alipotokea, ambapo amedai kwamba alipotokea akikumbuka yani sehemu ambapo ametoka kunamfanya akaze zaidi. Harmonize alisema kwamba bwana, nilipotokea pana nifanya nikaze zaidi. Harmonize katika interview hiyo hiyo ya pale Clouds katika kipindi cha Double XL ni kwamba alisikika akisema kwamba bwana, kukumbuka nilipotokea ni jambo ambalo linanipa nguvu sana na kunifanya nisitamani kurudi huko. Jambo lingine ni kuamini Mungu yupo kwa sababu yeye ndiye mwenye matokeo ya kila jambo. Hayo ni maneno ambayo pia ameyazungumza Harmonize Konde Boy. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Harmonize amefunguka vitu vingi, amepata nafasi ya kuzungumza na watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui kwamba nini kinaendelea, kwa hiyo hii interview walikosa. Hivyo basi nikaona ni heri kwamba nihakikishe kwamba usikose, au nikupe tu zile details za haraka haraka au kwa juu juu tu rasha rasha, ili upate kujua kwamba Harmonize bwana amezungumza kitu katika kipindi cha Double XL Clouds kuelekea katika show yake kubwa ambayo hitimisho lake au kilele chenyewe ni siku ya kesho. Nazungumzia show yake ya Afro East Carnival ambayo ita happen pale Tabata. So ni kwamba kuna watu wameposti sana kuhusiana na hivi vitu ambavyo amezungumza Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo watu wameposti ni huyu hapa jamaa anafahamika kwa jina la Makinikia huko Twitter. Huyu Makinikia bwana, yeye Askofu TZA amesema kwamba bwana, Kiingereza cha Sala hakikuwa kizuri sana kama huyu mpenzi wangu wa sasa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza live Harmonize kupitia kipindi cha Double XL. So yeye amequote hiyo sehemu hapo ambayo ameizungumzia Harmonize kuhusiana na wapenzi wake na lugha zao za Kiingereza. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Rahma amesema kwamba bwana, wewe si ndio Ticha Konde wewe? Huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja kuweka maoni yake, anaitwa Mansibu, amesema kiukweli Kiingereza cha Harmonize ni kizuri japokuwa lafudhi zake huwaga zinatuchekesha, kama vile Agodai Mabebe, ndio Kiingereza jamani, ameuliza hivyo. Albert Filius amesema kwamba bwana, kumbe Kiingereza ni kujiamini kama Putin tu, au sio? Amesema hivyo. Kuna mtu anaitwa Tokyo 255 amesema bwana, kiukweli kaka Tembo kanenepa sana uso, au basi kakonda, akasema hivyo. Kuna mtu mwingine huyu hapa anaitwa Gamba 332 amesema bwana, kiukweli mie mpaka nizimue kidogo ndo naongea Kiingereza. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la MJ Dimples amesema kiukweli mwambieni aache uongo, huenda huyu ameenda kozi, aache uongo huyu jamaa, ameandika hivyo. Yani huyu hapa yeye haamini kwamba Harmonize Kiingereza chake ni kwa sababu tu ya kujiamini, na pia vile vile mpenzi wake huyu Brianna anamsaidia kuongea Kiingereza. Lakini huyu hapa kuna mtu amesema kwamba Harmonize anadanganya, ameenda kozi kusomea Kiingereza, labda ameona Kiingereza chake kimenyooka sana. Of course Harmonize bwana anaongea vizuri sana Kiingereza siku hizi, lakini kwenye kutype ndo kidogo huaga anakosea, lakini kwenye swala la kuzungumza yuko vizuri kweli kweli, ameimprove sana kwa ndani ya miaka hii miwili au tuseme ndani ya mwaka huu, yeah, of course tokea mwaka jana ameimprove sana katika swala zima la lugha kwenye kugonga yai. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.